Vipi mambo ni aje wapenzi watazamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mtakuwa mnafanya. Kama mnavyofahamu, moja kati ya shughuli ambazo napendelea zaidi ni kuhakikisha na kuleteeni kila kinacho trendi na kumake headline huko kwa social media. Moja kati ya tukio ambalo limekuwa likitrendi sana wiki hii ni sherehe ambazo zinaendelea kwake Nandela the African Princess ambaye saizi yupo kwenye kufundwa, ikiwa ni kuelekea katika shughuli yake kubwa ya harusi ya kwake yeye na Billnass. Alificha ujauzito kwa muda mrefu, kauonesha recently na maneno yamekuwa mengi. So jana kulikuwa na kitchen party ambayo pia alikuwa akiagwa, ni kama send off hivi, lakini pia mastaa mbalimbali walihudhuria, mmoja akiwa ni Linah ambaye alishare video akiwa hapo kwenye tukio, kisha akasema it is all about Nandy's night. Lakini baada ya yeye kufunguka hayo, watu wengi pale kwa comment section hawakupenda vazi lake na wakamporomoshia maneno ya kutosha ya hapa na pale, wakimwambia anamtaka Billnass ndo maana amevaa uchi uchi. Sasa litazame vazi ambalo alilivaa bibie Linah, lakini pia unambie hapo kwa comment section, je, ni kweli alimtega Billnass ama ndo mavazi ya kistaa? Lakini pia moja kwa moja na kusomea comment za waja kwenye kurasa zake za Instagram wakimpa za uso. Kuna huyo amesema da, watu wanafaidi jamani, zigo lote hilo kuna muda hapo linakuwa kichele. Linah huyo kamtagi Linah kabisa, huyo yeye anamsifia. Kuna mwingine akasema we ni mzee mwenzetu, sasa vichupi vya nini unaonyesha hivyo, kwani bado unapenda vidudu tu? Huyo anamhoji, je, bado anatafuta bwana? Kwa nini basi avae hivyo kwenye shughuli ya mwenzie? Kuna mwingine anasema vua tu utembee uchi, wakati uliahidi hautawaumiza wazazi wako, kwa hiyo hicho ndo nini hapo? Mpole Linah. Huyo anamwambia Linah anachokifanya ni kuwaumiza wazazi wake kwa mavazi ambayo amekuwa akiyavaa. Of course ni mtoto wa mchungaji, so wengi wali expect asivae mavazi kama haya, ndio maana wanaona kama ajabu hivi. Kunasema mafundi wa kibongo sijui ndio wanashonaga nini. Sasa hiyo ndio nguo gani? Huyo anahoji ni nguo ya aina gani hii ambayo ameivalia Linah. Kuna huyo amesema hapana, kwa kweli sio kwa vazi hili. Kuna huyu mwingine amesema kwani lazima uende uchi kwenye shughuli za watu? We kikombe, mbona unanikera namna hii? So utaweza kuona kwa kiasi gani watu wengi hawajafurahishwa na vazi ambalo amelivalia Linah kwenye shughuli ya kwake Nandy, na wanampa za uso akimwambia kujifanya kuvaa namna hiyo, kujipeleka kwenye shughuli ya mwenzie akiwa amevalia namna hiyo, moja kwa moja ni ishara kwamba alikuwa anatamani sana kupata nafasi ambayo Nandy kaipata kwa Billnass, na ndio maana kaenda anatega kwa namna hiyo. Na hii labda imetokea kwa sababu tu mastaa wengi bana wameishia kuzaa na hawajaolewa, wengine wanalea vibenteni, so watu wanaona kama design fulani kupata ndoa ni bahati sana. Ukiacha hivyo, comment ni nyingi sana. Kuna mwingine hapa yamefunguka akisema utakuwa unamtaka Billnass wewe, sio bure, huwezi kuvaa nguo ya hivyo kwa mume wa mwenzio. So anasema huyu anamtaka Billnass ndio maana kavaa hivyo, na isingekuwa hivyo mavazi haya yasingehusika. Kuna mwingine anasema vua tu uende utanoga zaidi. Huyu anamwambia avue kabisa nguo alafu ndo aende kwenye shughuli na hapo ndo atanoga zaidi. Kuna anasema kama wana wa Israeli na wale wanajeshi wa Farao wa nguo zao. So huyu anasema mavazi ya Linah yanafanana na wana wa Israeli. Kuna huyu mwingine anasema huu uzungu utawaua mbwa nyie. Do, watu wanamchamba kinomanoma Linah kwa sababu ya kivazi ambacho amekivaa kwenye harusi ya Nandela. Kuna huyu anasema yani we mwanamke unavaaga vibaya sana da. Yani ukitizama komenti za watu wengi hawajapenda kabisa kivazi cha Linah na wanamporomoshia maneno wakidai kwamba hajaenda kwa ajili ya kutizama shughuli ya Nandy, bali tu kafika hapo kwenye shughuli Kwa masuala yake binafsi ya kuhakikisha pia anapata bwana kipande hiko, kwa sababu mambo ni magumu mjini na anatafuta namna ya kurejea atrendi na mwisho wa siku mambo yake yaweze kuwa sawa. Of course kuna baadhi ya stori ambazo zimekuwa zikisikika kwenye mitandao ya kijamii recently, ikisemekana Linah mziki umemshinda, alichobaki kufanya ni kuhakikisha tu anaweza kujiweka kimitego mitego, mwisho wa siku apate bwana wa kuweza kumsaidia kulisongesha gurudumu la maisha. Cause wapo pia ambao wanasema Bibi Linah ameweza mpaka kumtelekeza binti yake, mtoto ambaye alimzaa mwenyewe kwa raha zake, lakini baada ya mambo kwenda mrama na mwanaume ambaye alizaa naye, Linah kamchukua mtoto kampeleka kwa dada yake, na huko hatoi matumizi hata robo, jambo ambalo limepelekea baadhi ya watu kumsema sana kwenye mitandao ya kijamii wakidai kwamba amekalia kudanga tu, kasahau mpaka mtoto na vitu kama hizo. Kiufupi zinasikika stori kadha wa kadha kuhusiana na situation ya kwake Bibi Linah, lakini pia hata hivyo Linah licha ya watu kumsema na kumsimanga sana kwenye shughuli ya Bibi Nandy, ameonekana kuto kujali kabisa maneno ya waja wa Instagram na instead ameendelea tu kuwarusha roho na kivazi chake ambacho kimegeuka gumzo, lakini pia kimepelekea stori za hapa na pale kuibuka, lakini pia kusemwa huko kwenye mitandao ya kijamii. Of course maoni ni mengi sana na sitaweza kuyamaliza yote, hivyo naomba niishie hapo, lakini pia nakupa fursa wewe ambaye umechukua muda wako na kuja hapa kunifuatilia. Tafadhali sana toa pia komenti yako hapo chini kwenye box la maoni, na mie kwa uhakika nakwambia sito hesitate kupita hapo niweze kusikia mtizamo wako kwenye hili. Na kukumbusha vile vile, tafadhali sana hutakiwi kusahau kuendelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unafahamu kwa uwazi na uhakika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nikuambie umetisha sana kukifanya. Kwa hayo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine, na kupenda sana na kuthamini sana, ila tu kwa muda huu mie sidhani kama kuna lolote lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.